Tutajifunza somo linasema Mungu hajakusahau. Tutakwenda kujifunza ujumbe huo, na naamini kuna namna ambavyo Bwana amekusudia katika safari ya watu wa Mungu. Kuna kupita katika vipindi vigumu na kuna kupita katika vipindi ambavyo mtu anakuwa na kicheko, mtu anakuwa na furaha. Bwana pesa sana. Hivi ni vipindi ambavyo mwana wa Mungu anaweza akavipitia. Katika kipindi ambacho ni kizuri, mtu huona hakuna shida yoyote kabisa, na huona wakati mwingine yuko na Mungu vizuri, hakuna shida yoyote. Lakini yako majira ambayo mtu anaweza akapita katika vipindi vigumu, na vipindi hivi vigumu akahisi ni kana kwamba Mungu amemsahau, ama Mungu amemwacha, ama wakati mwingine mahusiano yake na Mungu hayako sawa sawa, na ndio maana anapitia kwenye vipindi hivyo. Kipindi kigumu huwa kinakuwa kina majina mengi kwa watu. Mtu anaweza kipindi hicho kigumu anachokipitia akakipa majina mengi na akawa na mtazamo tofauti tofauti. Bwana apewe sifa sana. Wanadamu walio wengi wao wanafikiri katika vipindi ambavyo wana amani, katika vipindi ambavyo wanacheka na kutabasamu, ni vipindi ambavyo ni Mungu tu huwa anatembea na vipindi hivyo, lakini hawajaelewa wakati mwingine kuna vipindi ambavyo unavipitia inawezekana vikawa ni vigumu, lakini katika kipindi hicho hicho kilicho kigumu ambacho hakina tabasamu, hakina cheko, wakati mwingine Mungu anakuwa kwenye hivyo vipindi, na wala si shetani, ila anakuwa ni Mungu mwenyewe anayepita ama aliyeruhusu upite kwenye vipindi hivyo kwa sababu iliyo ya sababu inayotokana na yeye. Kwa mfano, tunatambua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Tunatambua kwamba Yesu ni Mungu. Tunalielewa hilo. Tunatambua kwamba Yesu alivaa mwili, na alipovaa mwili akaja duniani kama mwanadamu ili pia afanye kazi moja ya kuweza kutukomboa sisi wanadamu. Kwa hiyo katika kipindi cha Yesu, Yesu alipitia vipindi wakati mwingine vigumu sana, vipindi ambavyo uhai wake aliweza kuutoa, kipindi ambacho kama binadamu alisema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu. Ikiwa ni mapenzi yako Mungu, maana yake niko tayari. Ni kipindi ambacho tunakiona alikipitia, lakini katika kipindi hiko Mungu kabisa aliruhusu apite hivyo ili tuweze kupata ukombozi sisi tulio wake. Bwana pesa sana. Tuangalie kitabu cha Isaya sura ya 49 na ule mstari wa 14 na 16, liko jambo la kuweza kujifunza hapo. Kumbuka ujumbe unasema Mungu hajakusahau. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 49 na mstari wa 14, liko jambo la kuweza kujifunza. Tuanze na andiko hilo. 49 mstari wa 14, nitasoma. Maandiko yanasema hivi, inasema, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa wanaweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Bwana pesa sana. Hapa tunamuona Mungu akijaribu kueleza kwamba mwanamke aliyezaa Ana uwezo wa kusahau kumnyonyesha mwanaye. Mungu anasema mwanamke ana uwezo wa kusahau kumnyonyesha mwanaye, lakini Bwana anasema mimi Mungu siwezi kukusahau kamwe. Yaani ahadi ya Mungu sisi tulio watoto wake, aliyetuumba kwa mfano wake, anasema kwamba hawezi kukusahau kamwe. Anasema hawezi kunisahau kamwe. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Na maandiko anasema kwamba neno la Mungu ni kweli na ni hakika na ni amina. So anasema hawezi kukusahau. Anaendelea kusema hapa kwamba tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Yaani Mungu ametuchora katika mikono yake, hawezi kukusahau. Ni ahadi ya Bwana. Haijalishi unapitia kipi, haijalishi maisha yako yako vipi, haijalishi ugonjwa, haijalishi hali ya uchumi, lakini anasema siwezi kukusahau, maana mimi ni Bwana niliyekuumba. Bwana pesa sana. Sasa unaanza kuona kama tunajifunza ujumbe unasema Mungu hajakusahau bado. Maanake yeye Mungu ahadi yake kwa neno lake anasema hawezi kukusahau. Wanadamu wanaweza wakasahau, lakini sio yeye. Haijalishi vipindi unavyovipitia, ila yeye yupo. Haleluya. Bwana pesa sana. Kuna kipindi fulani wana wa Israeli walifikiri kana kwamba Mungu amewaacha. Kumbe Mungu alikuwa hajawasahau. Walipita kwenye nyakati zilizo ngumu sana. Walipita kwenye wakati ambao wanawaza itakuwaje hapa. Na hata walipokuwa na Musa, kuna wakati walipitia vipindi fulani, wakamwendea Musa wanamwambia, sasa umetuleta huku ili weje? Manake tutakufa huku na mahali pa kusikia wala hapana. Lakini Musa akawaambia, simameni leo. Haleluya. Mtaona namna ambavyo Bwana atakavyowafanyia wokovu ulio mkuu. Bwana pesa sana. Kwa hiyo wanadamu sisi kuna wakati tunapitia vipindi fulani na tunaona kana kwamba Mungu hayupo. Bwana pesa sana. Fahamu kwamba vile unavyoomba, vile unavyomwendea Mungu, kuna wakati mwingine atatoa majibu tofauti na vile ambavyo wanadamu huwa tunatazamia, ama vile ambavyo huwa tunaelewa kwamba hapa sasa ni Mungu atakuwa amenijibu. Wakati mwingine Mungu anaweza akakujibu, lakini jibu aliyokujibu linakutoa machozi kama binadamu, linakuliza, lakini yeye ndiye Mungu aliyejibu. Haleluya. Sasa tatizo tulionalo ambalo wengi tunalo ni kutafasiri nyakati unazozipitia. Yaani hapo kutafasiri nyakati unazozipitia, yaani kuelewa kwamba kwenye hiki ninachopitia, je, ni Mungu ama si Mungu? Kutafasiri nyakati unazozipitia. Ukishindwa kutafasiri nyakati unazozipitia, hakika ni rahisi kumwacha Mungu na kwenda njia nyingine. Haleluya! Lakini yeye ni Mungu, ni Mungu anayejibu katika nyakati zote. Inawezekana yale aliyokujibu yanaliza, lakini yeye ndiye kajibu. Bwana Yesu sana. Hebu tuangalie mtu mmoja, ndoto ya Yusufu. Ukiangalia Yusufu, yeye aliota ndoto. Ndoto hii akawaambia ndugu zake, nimeota, na wakampa tafasiri ya ile ndoto yake. Bwana Yesu sana. Lakini majibu ya Mungu kumpeleka kwenye ule ukuu, kwenye ile nafasi, ilikuwa ni wakati mgumu sana. Kuna mahali amenusurika kufa kabisa, kuna mahali amefungwa kabisa, lakini ndio njia za Mungu za kumpeleka kwenye ukuu wake. Yaani anafungwa, yaani ananusurika kufa, lakini ndio njia ya Mungu kwamba anamsegeza kwenda kule ambako anakotakiwa kwenda. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa unapita kwenye wakati fulani, usihisi kana kwamba Mungu amekusahau. Swala la msingi, kaa naye, tengeneza mahusiano naye, na unaweza ukapita kwenye mahusiano kama hayo, Mungu akasema ni mimi. Yesu anasema hivi, hata yeye kuna mahali alifikia akawa haelewi, akasema hivi hiki ninachokipitia ni Mungu. Akasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini kama kikombe hiki ni mapenzi ya Bwana, basi niko tayari kukinywea. Je, kwenye yale unayoyapitia, yale unayoyapitia, je, ni mapenzi ya Mungu ama ni ya adui?
Kwa hiyo swala msingi ni kumuelewa Mungu, kwamba kuna wakati unaweza ukalia, lakini ndio Mungu mwenyewe anayesema mimi hapo nimejibu. Kuna mahali unatakiwa kwenda. Tatizo tulionalo, tunashindwa kutafasiri yale ambayo Mungu anayaachilia kwenye maisha yetu, kama ni Mungu ama ni adui. Haleluya! Ninaamini kupitia somo hili utafikia mahali na kuweza kuelewa ya kwamba hakika kumbe nayo yapitia yamkini ni Mungu ama si Mungu. Hebu angalia mateso ya wana wa Israeli. Mungu alimtamkia Ibrahim kwamba uzao wako utakwenda utumwani Misri. Kwa nini? Kuna mistake ambayo Ibrahim aliifanya ya kutokumwamini Mungu kwenye yale ambayo alikuwa anamwambia. Sasa Mungu akamwambia uzao wako utakwenda utumwani miaka 400. Watakaa kule miaka 400. Hebu angalia sasa, wamekaa kule Misri wakiwa na Yusufu, Yusufu akafa. Sasa Biblia inatueleza, ukisoma kitabu cha Kutoka utaweza kuona hapo Kutoka 12 nafikiri na ule mstari wa 40 kwamba Biblia inasema kwamba mateso yakaanza kuibuka. Walikaa kwa miaka 430. Miaka ilikuwa ni miaka 400 watoke. Sasa maana yake mpaka miaka 430 ikaongezeka 30 mingine. Nini kilichofuata? Walianza kupita kwenye vipindi vigumu. Tuangalie moja ya vipindi hivyo, kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, tuone hapo. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 11, maandiko yanasema hivi: basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao nchi ya kuwawekea akiba, Pithom na Ramesesi. Tuendelee mpaka mstari wa 13, tuangalie mstari wa 13 nasema hivi. 13 nasema hivi: Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa ya uchungu, kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizotumikishwa kwa ukali. Haleluya! Hapa tunaanza kuona kwamba wana wa Israeli wamekaa miaka 40 imeisha, miaka 400 imeisha, lakini ikaongezeka miaka mingine 30. Sasa wameshalizika, lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni miaka 400. Mungu anafanyaje kuwatoa? Haleluya! Wakapita kwenye kipindi kigumu. Kile kipindi kigumu ndipo mahali akili yao wakasema turudi kwa Bwana wa majeshi. Wakaanza kumtafuta Mungu. Walipomtafuta Mungu ndipo Mungu anaamua kusema na Musa. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10, Mungu anaamua kuzungumza na Musa, anasema nimeyaona mateso ya wana wa Israeli, nenda ukawatoe kule. Haleluya! Wakati mwingine manake bila wao kupita kwenye mateso wasingetoka, wasingekuwa na akili ya kurudi kwa Bwana kuanza kumuomba. Haleluya! Kuna vitu kwenye maisha yako unavipitia, hivi vitu unavyovipitia lengo lake vikusogeze kwa Mungu, lengo lake Mungu aseme na wewe, lengo lake Mungu afanye mlango wa kutoka kwenye kile unachokipitia. Wao wakarudi mbele za Bwana, wakaanza kumsihi Bwana. Halafu Mungu akaamua kutafuta mtu atakayekwenda kuwaokoa. Mungu akaamua azaliwe Musa, zeni Musa amuandae ili Musa akatumike kuwatoa wana wa Israeli katika ile nchi ya utumwa. Kuna mahali Mungu anataka utoke, lakini wakati mwingine hauwezi ukatoka kwa sababu umelizika. Sasa ili utoke, kuna jambo litakuja litakusababisha umtafute Bwana, litakusababisha uweze kutoka. Ni lazima uelewe majira ya Bwana na lazima uelewe vipindi unavyovipitia, kuwa na uwezo wa kuweza kuvitafasiri. Kumbuka ujumbe wetu unasema Mungu hajakusahau bado, hajakusahau. Na maandiko tuliyosoma yanaonyesha kabisa kwamba Mungu kamwe hawezi kumsahau mwanae. Mwanamke anaweza akamsahau, lakini sio yeye, hawezi kusahau. Wana wa Israeli hapa tunaona wakapita kwenye vipindi fulani, waliridhika na maisha ya kule. Kilichofanyika, Farao akaanza kuwatesa ili wapite mahali.
Sikiliza, ukiwepo mahali si kwa mpango wa Mungu, kuna vitu vitaachiliwa vikusababishe utoke pale ulipo uende mahali ambapo Mungu anakusudia. Misri kwa wakati huo hawakutakiwa wawepo. Sasa kwa sababu hawataki kuwepo, wanatokaje? Na wao wamelizika, wako pale. Kilichofanyika ni mateso kuongezeka, maisha yao yakawa ya uchungu. Kwa nini uchungu? Ili wafike mahali wamtafute Bwana. Kuna mtu anaweza akawa anapitia maisha ya uchungu. Lengo la maisha haya ya uchungu manake urudi umsikilize Bwana na Mungu aseme na wewe, akwambie nini unachotakiwa kukifanya kwa wakati huo, muda huo. Bila uchungu huwezi ukatoka, bila uchungu huwezi ukafanya maamuzi. Hapo wana wa Israeli wakamlilia Bwana na Bwana akaachilia mlango wa mtu kutoka. Ninaamini ujumbe huu, kama Mungu anazungumza na mtu mahali hapo, ni ujumbe aliyokusudia mtu fulani ambao unasema Mungu hajakusahau bado. Sasa nataka tumwangalie mtu mmoja anaitwa Lutu, ambaye huyu asili yake ni Mwamobu. Na unapoelewa tukizungumza kwa habari ya Wamoabu, chimbuko lao ni Lutu. Chimbuko lao ni wale watoto wa kike wa Lutu ambao walikwenda kwenye nchi fulani wakawa na baba yao baada ya kutolewa kwenye Sodoma na Gomora, mama yao kugeuka kuwa nguzo ya chumvi. Walipofika kule wakasema, tumfanyie uzao baba yetu. Binti mkubwa akazungumza, wakaamua kumpigisha kilevi baba yao, na kisha wakaingia wakalala naye. So likapatikana taifa hili ambalo linaitwa Moabu. Haleluya! Kwa hiyo huyo chimbuko lake ni huko. Tunataka tujifunze kupitia yeye, yako mambo aliyoyapitia. Bwana pesa sana. Sasa kulikuwa kuna mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Abimeleki. Abimeleki alikuwa ameoa mwanamke aliyekuwa anaitwa Naomi. Biblia inasema wakiwa katika nchi yao ya Yuda kulitokea njaa, wakaamua kushifti kutoka Yuda kwenda nchi ya Wamoabu. Haleluya! Hii familia ilitoka kati ya baba, mama na watoto wawili wa kiume, wakaenda wakafika kakaa kule. Biblia inasema walikaa miaka 10 wakiwa kwenye ile nchi. Hawa vijana wakakua, kisha wakaoa. Wakaoa mabinti, mmoja alikuwa anaitwa Orpa, mwingine alikuwa anaitwa Lutu. Lakini Biblia inaeleza kwamba ukisoma vizuri Biblia utaelewa kabisa wana wa Israeli walikuwa wamezuiliwa wasichangamane na hawa Moabu, kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaabudu miungu, watu ambao walikuwa hawaamini, watu ambao walikuwa wakimkosea Mungu. Kwanza unaanza kuona hata chimbuko lao namna walivyopatikana, hawakupatikana katika mpango wa kimungu. Haleluya! Ni chukizo kulala na baba yako. Haleluya! Ndivyo walivyopatikana. Sasa miaka 10 ya kuishi kwenye ile nchi, Biblia inasema baba wa familia alifariki, ambaye ni Abimeleki, akabaki Naomi na vijana wake. Biblia inasema pia hawa vijana wakafariki na wao wote. Mmoja alikuwa anaitwa Kilioni, mmoja alikuwa anaitwa Malioni, wakafariki. Kwa hiyo akabaki Naomi, akabaki na wale wake wa watoto wake, kwa maana ya kwamba Orpa na nani na Rutu. Biblia ukiisoma kitabu hiki utaona ikafikia mahali Naomi anawaambia mabinti hawa, Bwana mrudi kwenu, maanake sasa mimi sina mtoto yote wa kiume ambaye mnaweza mkaolewa naye, na siwezi nikazaa kwa umri wangu huu. Hata kama nikizaa, mna uwezo wa kungoja mpaka mtoto huyu wa kiume akakua, kisha muolewe naye. Akaambia nendeni, akatakia heri tena, akatamkia nendeni mkaolewe huko mkafurahie waume zenu, maanake aliwatamkia baraka za kwenda kuolewa. So binti mmoja Orpa yeye alirudi kwa wazazi wake, lakini Rutu akasema no, mimi nitaambatana pamoja na wewe. Ni Mwamoabu. Akasema hapana, nitaambatana na wewe, watu wako watakuwa watu wangu, aha, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Rutu akatamka hivyo. So Rutu, kumbuka, ni mjane sasa, mume wake alishafariki, manake hakufanikiwa hata kupata watoto. Sasa Kipindi alichokipitia Naomi, kipindi alichokipitia Rutu. Yaani ukikaa ukatafakari vipindi hivi, kwa nini Mungu kwa nini Elimeleki afariki? Kwa nini vijana hawa wawili wafariki? Kwa nini Rutu abaki kuwa mjane? Kwa nini Naomi abaki kuwa mjane? Alafu unajiuliza, wakati Naomi amepata wazo la kurudi kwenye nchi yao, Rutu anaamua kusema mimi naambatana na wewe, pamoja na kwamba ni Mmoabu, lakini aliposema Mungu wako atakuwa Mungu wako, yaani manake Mungu wako wewe Naomi atakuwa Mungu wako, manake alikana miungu ya kwao. Yaani Rutu alikana miungu ya kwao, akasema pamoja na makosa yote yaliyofanyika kwa sisi taifa la Wamoabu, kwanza tulivyopatikana na habari za ibada zinazofanyika, mimi nakana miungu ya kwetu. Mungu wako Naomi atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu. Kwa maana nyingine ni kama aliokoka akaambatana na mtu aliye sahihi. Lakini kumbuka, kipindi cha kufiwa mume ni kipindi ambacho ni kigumu sana. Kwa nini afiwe na mume? Kwa nini Naomi afiwe na mume, afiwe na watoto, abaki kama yeye? Kuna mambo ukikaa ukayachunguza, ndio maana Mungu anabaki kuitwa nani? Mungu. Hachunguziki. So Rutu akafiwa, wakaamua kuondoka, wakarudi mpaka kwenye nchi ya Yuda. Biblia inasema alipofika kule, huyu Rutu kwa kukasirisha soni alikutana na mtu mmoja anaitwa Boazi. Kumbuka ni mjane. Boazi akampenda, na Biblia inasema kwamba akamuoa. Na Boazi alikuwa na undugu wa karibu na Elimeleki. Kwa hiyo akamuoa nani? Rutu. Na Biblia inasema alipomuoa, kisha wakapata mtoto anayeitwa Obedi. Unaanza kujiuliza, aliishi na mwanaume hakuzaa naye. Kumbe Rutu ndani yake alikuwa ana uzao. Kwa nini hakuzaa? Na kwa nini wote vijana hawa hakuzaa? Unataka kuniambia wanawake wote hawa waliooa walikuwa na matatizo? Jibu ni hapana, hawakuwa na matatizo. Basi kama wangekuwa na matatizo tungeona hata mmoja akazaa. Je, vijana wote hawa walikuwa na matatizo? Maana yake unakuja kuona hapa Mungu hakuruhusu wazae. Kwanza wameoa watu ambao ni wa taifa ambalo Mungu ni chukizo, ni taifa ambalo linaabudu miungu, so Mungu akazuia wasizae. Haleluya. Sasa unaweza kushangaa hawa wanawake tukiwauliza, tungepata nafasi, inawezekana walitafuta kuombewa sana. Inawezekana walisema Mungu, mbona hatuzae? Walipita kwenye nyakati ambazo wanaonekana wako kwenye ndoa lakini hawapati watoto, walisumbuka, wakawa wanajiuliza kwa nini? Lakini ukweli Mungu hakuwa amewasahau. Kulikuwa kuna mpango anaouwaza ulio mwema, hakuruhusu. Kuna vitu wewe havijaruhusiwa, kuna vitu haviji sawasawa na unavyotaka, kumbe ndani yake kuna kusudi la Bwana. Kuna vitu kama hujavipokea vile unavyoomba, usiende kulaumu tu. Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Wakati mwingine kumbe Mungu anaepusha vitu fulani, anazuia vitu fulani visitokee kwenye maisha yako. Mungu akikuonyesha yale anayokuepusha, ama Mungu akikuonyesha sababu ya lile jambo unalotamani litokee, kwa nini alitokee, unaweza ukasema Mungu asante. Kuna vitu vilivyofichika hapa, hawakuzaa. Ina maana hawa vijana wote walikuwa na matatizo haya. Ina maana hawa mabinti wote walikuwa na matatizo. Nini kiliwazuia wasizae? Maisha yao Biblia imefumba, haijaeleza, lakini tulioko kwenye ndoa tunaelewa, mtu asipokuwa na mtoto ni changamoto, hana maisha ya furaha, ataitwa majina mengi. Manake hata hawa walipita kwenye kipindi ambacho tunasema mbona hatumuoni huyu Mungu akitusaidia? Pamoja na kwamba tumeolewa na Waebrania, Wayahudi kabisa, yaani wao wana Mungu, ila sisi kwetu tuna miungu. Mbona vitu havitokei? Mbona havitokei? Walijiuliza maswali.
Kama ambavyo unajiuliza maswali leo, mbona nasali? Mbona natoa? Mbona nafanya hiki? Mbona kuna vitu havitokei? Kuna wakati wa Mungu, kuna wakati wa mwanadamu. Wakati wa mwanadamu anatamani muda wote afanyiwe, lakini kuna wakati wa Mungu. Kwa nini hakifanyi hicho kitu kwa wakati ambao unataka? Kuna sababu, iko sababu, na inahitaji utulivu wa kimungu na roho wa Mungu ndani kumuelewa Mungu. Wakakaa kwenye ndoa na mwisho wa siku waume waliokuwa nao wakafa. Biblia inasema huyu akawa tayari kwenye nchi, akakutana na Boazi. Biblia inasema ukiisoma, Boazi alipoingia kwa Rutu, manake alipokwenda usiku mmoja tu kulala, vitu vikafanyika, akapata mimba. Biblia inasema akazaa mtoto anaitwa Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa nani? Akamzaa nani? Yese akamzaa Daudi. Anaingia kwenye historia ya mwanamke ambaye hakufaa. Anatoka kwenye familia ambayo inaabudu miungu, taifa ambalo limekataliwa linaabudu miungu, lakini alipokubali akasema, Mungu wako Naomi atakuwa Mungu wangu, mimi ninaambatana na wewe, sirudi kwetu, ninaenda na wewe. Akabadilisha historia. Biblia imeandika habari zake. Akaolewa, akamzaa Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Daudi. Unaanza kuona maana yake Rutu ndani yake alibeba wafalme, lakini Mungu hakutaka azae na hawa watu, alitaka kutane na Boazi, kisha mambo yafanyike, alafu hapo sasa kwenye viuno vyake waanze kutoka wafalme. Kuna mambo ukiyaona hayaendi sawa, hayatokei, na mahusiano yako na Mungu unayoona yako sawa sawa, tulizana tu, mwambie Bwana mapenzi yako na yatimie. Kuna vitu hapo unaepushwa. Mungu hakutaka wazae hapa, alijua atakayetoka mzaliwa wa kwanza aitwa Obedi. Obedi azae Yese, Yese azae Daudi. Maana yake kutoka kuitwa Mwamobu, Rutu anaingia kwenye historia, anaitwa ni mjukuu aliyezaa mfalme, yaani ni bibi aliyekwenda kuzaa mfalme ndani yake. Maana yake kwenye uhai wake, inawezekana wakati Daudi anatawala alikuwepo, Biblia imenyamaza. Maana yake kuna vitu ambavyo alivipata heshima ya ufalme. Hata leo tunaposoma historia tunaona kwenye viuno vyake alizaa watu waliobeba ukuu, na Biblia inasema kwamba alipokwenda kuolewa na Boazi, aliolewa na mwanaume ambaye alikuwa amejitosheleza, alikuwa ni tajiri, tajiri, tajiri. Haleluya! Lakini mwanzoni aliolewa na watu waliokimbia njaa. Sikiliza nikueleze, kuna kitu Mungu ananifundisha hapa. Nchi ya Yuda ni nchi ambayo maana yake Mungu alikuwa anatembea na taifa hilo, anatembea na taifa hilo mpaka leo, lakini kuna tatizo ambalo lilitokea la njaa tu. Hawa wakaacha kile ambacho Bwana amewaambia kwamba msichangamane na taifa lile. Wao wakaona kwenye lile taifa ndio kuna neema, wakaenda mahali ambapo kuna Mungu. Ndivyo ilivyo watu wa Mungu, yaani wako ndani ya Mungu, ila wanaona kwa Mungu ni kama hakuna neema, ni kama kuna njaa, wanaamua kwenda kwa mataifa. Utafia kwa mataifa. Kwa nafikiri nini ambacho kilimfanya Elimeleki hapo, watoto wake wapo, Karutu kametulizana, Kanaomi kametulizana tu, kwa sababu ndio kichwa cha familia. Watoto wakitaka kuoa wanapeleka agenda kwa baba, baba tunataka kuoa. Mama anasema wanangu msioe, msioe huku, msioe huku. Baba anasema mimi ndio kichwa, waoe. Mungu akasema naanza nawe kichwa, ndio tatizo. Kwanza umewaleta watu wao kwenye taifa ambalo mimi sijaruhusu. Akaona na watoto hawamuelewi mama yao, akasema potelea mbali. Maana inawezekana mama yao aliwaambia turudi basi, baba yenu ameshafariki, akasema tutarudi kwenye hiyo nchi. Tuna maplato yetu huku, tuna mijengo yetu huku, kuna marafiki huku, haturudi. Akasema na nyinyi kama baba yenu. Akazimisha data. Mwanamke alipobaki peke yake, Naomi ndio anasema huu ndo majira ya kurudi, ndo majira ya kurudi. Kuna wakati mwingine ili urudi kwa Bwana, Kuna vitu vitakufa kwenye maisha yako kabisa. Unavipenda utalia. Manake Naomi alipofiwa na mume alilia, alipofiwa na watoto alilia sana. Tena inawezekana Bwana, tena inawezekana kwa manunguniko makubwa sana, kwamba angalau ungeniachia watoto, watoto wenyewe umewaua. Sasa hii inakuwaje? Mungu akasema kwenye haya ya maumivu ndio mimi Mungu ambaye nasema na wewe. Kuna mtu anatakiwa kazaliwa hapa, kuna Obedi anatakiwa kazaliwe, kuna mtu utakayeambatana naye mahali hapa, na Obedi atakwenda kuzaliwa. Ingawa leo una maumivu, lakini nataka kwenda kukufuta machozi yako, nikatengeneze historia mpya tena kwenye maisha yako.